Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi allama al-insana ma lam ya'lam, thumma salatu wassalamu ala ashrafi khalqi Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Tayyib. أعزائي الطالبات، حان وقت درسنا اللغة العربية هنا في المركز، فأهلا وسهلا ومرحبا بكن كي نتعلم اللغة العربية. وكما هي العادة، أولا نكرر معا ثم نعود ثانية للشرح. مفهوم؟ كلكم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
لسان العربية،
لسان العربية،
لسان العربية.
لسان العربية.
الكلمات وعكسها،
الكلمات وعكسها،
الكلمات وعكسها.
الكلمات وعكسها.
رسب نجح، رسب نجح.
رسب، نجح، رسب، نجح.
سمين نحيف، سمين نحيف.
سمين، نحيف، سمين،
بالقرب من، بالبعد من، بالقرب من، بالبعد من، بالبعد عن.
بالقرب، بالبعد، بالقرب،
تذكر، نعم، نسي، تذكر، نسي. مجانا بثمن، مجانا بثمن. حضور، حضور، غياب، غياب. صعد، هبط، صعد، هبط. فرح، حزن، فرح، حزن. طيب، أعزائي طالباتي، اليوم إن شاء الله معنا شيء جيد جدا. اليوم إن شاء الله قصدنا أن نتعلم بعض الكلمات وعكسها، أي وأضدادها. Kwa hiyo leo katika darasa yetu ya leo inshallah katika lugha hii ya Kiarabu tumeazimia kujifunza alkalimatu, maneno, wa aksuha, na kinyume chake. Wa aksuha na nini? Kinyume chake. Kuna neno aksu ndo kinyume. Aksu, Ha inarudi kwenye hayo maneno. Alkalamu au alkalimatu, maneno, wa aksuha, na kinyume chake. Ni muhimu mno kujua maneno. Maneno hayo itakuwa mengine minha af'alun, yani minha fi'lun bi fi'li, baadhi yake itakuwa kitendo kwa kitendo, na mengine ismun bismi, jina kwa jina, na mengine inawezekana sifa kwa sifa, inawezekana ikatokea hivyo. Mafhumu? Tayib. Na mara nyingine hatuiti aksu, pia inaitwa liddu. Liddu ndo kinyume cha neno, pia liddu. Zikiwa nyingi zinaitwa alladad, vinyume. Alladadul kalimat, vinyume vya maneno, si ndio? Alladadun, liddul kalimat. Kwa tunaweza kusema alkalimatu wa alladaduha, maneno na vinyume vyake, kinyume chake, au aksuha. Tushafahamiana hapo eh? Tayib, kullukum rasaba, amefeli, najaha, amepasi. Kwa ina maana kinyume cha rasaba, wa yoyote ukitanguliza mwanzo, rasaba amefeli, pengine kwenye mitihani, najaha ndo amefanikiwa, amepasi, tunasema kinyume chake. Kwa rasaba, najaha. Tushafahamiana hapo eh? Kwa kila neno ambalo tumelipigia kama mstari hapa kati, maana ndio kinyume cha neno hilo. Kwa rasaba amefeli, kinyume chake najaha, amefanikiwa, amepasi. Mafuhumu? Tena kama ni mwanamke rasabat, akiwa mwanamke najahat, inategemea. Lakini asili ya filu rasaba, amefeli. Unasema rasaba Aliyu fil imtihan, kafeli ali katika mtihani pengine. Kwa najaha Aliyu fil imtihan, kapas. Mafhum? Tayib, kullukum saminun nahifun. Mama na saminu. Saminu ni mnene. Kwa mtu ambaye ana sifa ya unene anaitwa saminu, akiwa mwembamba nahif tunamuita. Sasa kwa majina yenye sifa kama hizi, saminu akiwa wa kike saminatun, unaweza ukaita hivyo. Tushafahamiana? Kwa mfano Maryamu saminatun wa Hasanu saminun. Kwa saminu akiwa wa kike saminatun, kwa anaitwa jina hilo la samini tayari, samin mnene, na nahif ni mwembamba.
Kama wa kike nahifatun. Tushafahamiana hapo eh? Kwa saa hizi hapa ni sifa. Hichi huku ni kitendo, hakiwezi kupelekwa. Labda iwe kwa mwanamke kwa katika hali ya rasaba, amefeli mwanamke, tutasema rasabat, na hii najahat tutasema najahat. Lakini hapa saminu maana yake ni mnene. Tushafahamiana hapo eh? Akiwa mwanamke samina tu, na hapa nahifu mwembamba, akiwa kike nahifatun. Tushafahamiana hapo eh? Ehe. Kwa hiyo ndio iko hivyo. Haya, tayib. Kullukum bilqurbi min bilbu'di an. Ehe. Hapa bilqurbi min maanake karibu na. Neno qurbi linafatana na harfu ya jari min. Unataka kuzungumzia maanake bilbu'di an, mbali na. Hapa karibu na unajaza. Kwa mfano, aina yujadu au Fukushan. Fukushani iko wapi? Fukushan yujadu bilqurbi min Kidoti. Fukuchani inapatikana karibu na Kidoti. Bilqurbi min Kidoti unajaza. Kisa bilqurbi min Nungwi, karibu na Nungwi. Bilqurbi min Matemwe. Qurbi inafatana neno karibu, huwa linafatana na min. Tushafahamu na harfu jari hiyo. Lakini ukisema mbali bilbu'di an, ikitumika baidu au bu'di inatumika na neno an. Maana hii an maana yake kuepukana, jambo liko mbali. Mbali na bilbu'di an Kidoti, mbali na Kidoti. Ukisema karibu na Kidoti, bilqurbi min Kidoti. Kwa harfu za jari zinafuata. Lakini kwa fupi nao pia ni neno na kinyume chake, mbali na karibu na. Tushafahamiana hapo eh? Inategemea bilqurbi min Paje, karibu na Paje. Bilqurbi min Kizimkazi, bilbu'di an Makunduchi, pengine mbali na Makunduchi. Tayari hapa ina maana hii inatumika kwa mbali, hii karibu, lakini neno na kinyume chake. Kwa sababu mara nyingine tutayatumia haya katika lugha. Mafhumu? Tayeb, kullukum tadhakkara nasiya. Mama ana tadhakkara. Nini maana neno tadhakkara? Tadhakkara amekumbuka, si ndio? Nasia amesahau, kwa ndo kinyume chake. Au ukisema nasia amesahau, kinyume chake tadhakkara. Hata likikaa mwanzo halina tatizo eh? Tadhakkara amekumbuka, ukisema tadhakkartu nimekumbuka. Nasitu nimesahau. Kwa hiyo nasia amesahau. Tushafahamiana hapo. Tadhakkara amekumbuka, nasia amesahau, kinyume chake. Tayib, kullukum majanan. Tuna neno majanan. Mama na majanan. Majana ni bure kabisa, kitu hulipii. Al-asir majan, juisi bure. Tayari hapo huria kabisa. Kwa majan. Kinyume chake maana yake bithamanin, kwa thamani, kwa bei utoe kitu. Maana yake majana hapa ilikuwa bure, kinyume chake hicho kitu sio bure, maana yake bithamanin, kwa thamani, aidha pesa fulani. Kwa unaweza kumwambia mtu ya Sheikh, hadha al-asiru bithamani, hii juisi kwa kulipia, kwa bei, laisa majana, si bure. Tushafahamiana hapo eh? Al-yauma laisa majana, leo jamani sio bure. Al-yauma pengine ushazoea bure kila siku. Al-yauma laisa majana, fahamu leo sio bure, bimaana yahtaju ila thamani, inahitaji utoe thamani ya chochote. Tayib, kullukum hulurun. Huluru kuwepo, kinyume chake ghiabu, kuto kuwepo. Ghiabu inatokana na fiili ile dhamiri ya ghaibu. Ghaibu mtu ambaye hayupo eh? Inatokana na fiili inaitwa ghaba, amekuwa hayupo. Yaghibu ndo kama kitu kimejificha, hakipo. Yaghibu ndo mudhari yake. Ghib, ghiabu, kuto kuwepo. Hii masdari yasa. Tufahamiana hapo eh? Ghiabu kwa mtu hayupo. Kwa hiyo ukisema huluru, masdari ya halara kuwepo, ghiabu kutokuwepo. Tushafahamiana hapo eh? Ukisema waktul ghiabi, wakati wa kutokuwepo. Huluri, kuhudhuria kwangu, kuwepo kwangu. Ghiabi, kutokuwepo kwangu. Tushafahamiana hapo eh? Mfano jaa fi huluri, kaja katika kuhudhuria kwangu. Jaa fi ghiabi, kaja katika mimi hata sikuwepo pale maeneo. Kwa hiyo ndo maana neno hilo. Tayib, kullukum sa'ida habata. Mama ana saida. Saida maana yake nini? Naam, ayatuha talibat. Ma maana saida bilughati as-sawahiliya, kwa lugha ya Kiswahili. Ma maana saida?
Swaida amepanda pengine juu. Swaida habata, ameshuka. Kinyume chake habata. Habata maana yake nini? Ameshuka. Au hata filu nazala, maana ujue wezekana filu zaidi ya moja itakayotumika. Tutafahamiana hapo eh? Habata yahbitu, habata ihbitu minha jamia. Adamu na Hawa kule peponi baada ya kufanya kosa akamba shukeni nyote, ihbitu minha jamia, shukeni. Kwa filu habata. Swaida amepanda, habata ameshuka. Mafhum? Tayib, kinyume chake kullukum farahun huznun. Farahu ndo nini? Furaha, si ndio? Huznu ndo huzuni. Tayari hapo eh? Kwa ukimwambia mtu kwa Kiarabu mai farahun, na furaha. Mai farahun shadid, na furaha kubwa. Mai farahun shadidun. Mai huznun shadidun, na huzni kubwa. Tushafahamiana hapo eh? Kwa na neno farahu. Kwa hapo leo tutasoma maneno na vinyume hivyo hapo, lakini vinakuja zaidi kwa sababu havijamaliza hapo. Tunataka tuyasome vitu vingi hapo na maneno na kinyume chake ili tuweze kuyafahamu. Kwa hiyo kumbuka tu leo tulikuwa darasa yetu alkalimatu wa aksuha ay wa aladaduha, maneno na vinyume vyake. Tumeona rasaba amefeli, pia hapo filu fashala, lakini zipo nyingi, lakini kwa leo kwanza tumetumia rasaba na najaha, kinyume chake amepass au amefanikiwa. Kadhalika tukaona neno saminu ni mtu mnene, akiwa mwanamke samina tu ongeze ta marbuta eh? Akiwa kiume nahifun ni mwembamba. Kadhalika bilqurbi min, karibu na sehemu fulani, utataja bilqurbi min Tanga, karibu na Tanga, hakadha. Kwa hiyo bilbu'di an, mbali na, kwa mfano bilbu'di an Matemwe, bilbu'di an Kinyasini, mbali na Kinyasini, nategemea. Kadhalika tadhakara, amekumbuka, kinyume chake nasi amesahau, nasi ya ma qaddamat yada. Majanan, kitu bure kabisa, hulipi, lakini bithamani, kinyume chake manake unachangia chochote kwa thamani kama ilivyo. Kadhalika hudhuru, kuwepo mtu au kuhudhuria, lakini ghiabu, kutokuwepo. Tutafahamiana hapo eh? Kadhalika tuko na neno swaida, amepanda juu hiyo eh? Tayari kama kwenye mti fulani au kitu fulani, inawezekana kwenye jukwaa fulani, habata, ameshuka. Kadhalika faraha, farahun, furaha, kinyume chake huzni, huzuni. Kwa atakuja na mengine inshallah tutakuja kuyaona, kwa sababu maneno na kinyume chake yako mengi sana, angalau uweze kujua kuna kitu kinaitwa alkalimatu wa aksuha ay wa aladaduha. Wa fi nihayati hadha almataf, mwisho wa mzunguko huu, la yasauni, sina budi illa an ashkurakunna bal nashkuru jamia almutabiina walmustamiina lihadhihi alqanat, ni kushukuruni bali tunashukuru wasikilizaji na wafuatiliaji wa channel hii aina makanu fil alam, popote walipokuwa ulimwenguni, sharkan wa gharba, iwe mashariki au magharibi, januban wa shamala, iwe kusini na kaskazi. Wanaqulu lahum wala kunna jamia, tukinawaambia wao na nyinyi kwa ujumla, natamanna lakum hayatan saida, tunakutakieni maisha mema, wa ilman nafia wa rizqan wasia wa shifaa min kulli marad, wa hisnan min kulli su'i bani adam wal jan, wa dumtum tayyibin, na mdumu mkiwa katika hali nzuri. Wa naqulu lakum salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh, wa ila liqa'i fi darsi al-muqbil insha Allah.